Baada ya ajali kutokea pale Kariakoo, mtaa wa Mchikichi, tupo na mdau hapa tena kutueleza jinsi alivyojisikia moyoni na ameonaje mama alivyochangia mchango kule pamoja na wasanii mbalimbali wa Bongo Movie pamoja na Bongo Flava. Habari?
Nzuri sana.
Salama.
Salama kabisa.
Pole kwa kuwapoteza wenzetu.
Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu kila jambo ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tuna huzuni kubwa kwenye taifa letu kwa ajili ya ndugu zetu, wengine ni majeruhi na lakini wengine wamepoteza maisha. Kwa hiyo tunasema Mungu tunamshukuru kwa yote.
Mchango wa mama kwenda kusaidia pale pamoja na wasanii pamoja na viongozi wa ngazi za juu, wa mawaziri, naibu waziri, wewe umeionaje hili?
Mi naona mchango ni mkubwa ambao mama ameufanya, kwa sababu viongozi wake aliowateua, aliowaamini wanajituma sana, kama mkuu wa mkoa, mawaziri wako pale, waziri mkuu anamwakilisha. Lakini mimi nataka niongee kitu kwa ajili pia ya Watanzania wenzangu ambao wengine tunakutana nao mtaani, wanatoa maoni tofauti wakisema rais leo ni kama haoni muhimu ya jambo lile, kisa tu kwa ajili ya siku ya leo ya michezo ambayo ametoa ruhusa watu waingie bure na nini.
Ila kabla hujaendelea, jambo lilitokea still kuanzia Jumamosi, na Jumamosi pia walikuwa wanacheza Ethiopia na Kongo, haikuweza kusimama. Je, kwa nini waseme ilisimame leo?
Unajua kila mtu ana maoni yake na watu wengine kila kitu wanakiingiza kwenye taratibu za kisiasa. Na vitu vingine tusiweke siasa, tuweke utu na tuangalie namna gani ambavyo unaweza kubalance mambo. Kuna mambo ambayo tayari yashatokea huwezi ukayazuia, na kuna mambo ambayo yanatakiwa yaendelee. Mfano mambo ya taratibu za kimichezo, si tunahitaji pia baada ya muda, baada ya huzuni tujifariji kama wana michezo, kwa maana nini kinaendelea. Kwa hiyo kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu akaona hapana, kwa ajili ya mambo yanayoendelea atoe free chance kwamba watu waingie bila ya kiingilio chochote. Kwa hiyo kuna wengine wana complain kwamba why unanunua tiketi zote watu waingie kwenye mpira huu, na baada ya kusaidia kwa mama anasaidia kule, lakini pia anathamini michezo ambayo pia anafanya kuleta faraja kwa Watanzania.
Ila so mechi ya kwanza mama anasema Watanzania ingieni kawashangilie wanajeshi wenu uwanjani. Ingekuwa ni mechi ya kwanza Mama Samia anasema hivyo, ingekuwa na dautizo. Je, hii ni mechi kama ya pili au kama sikosea ya tatu, Mama Samia ameiachia watu waende free wakaishangilie timu yao.
Joti, Mama Samia ni mtu mdau wa michezo na mdau wa kila sekta kwenye sanaa na mambo mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo hii sio mara yake ya kwanza kufanya hivyo. Kwa hiyo ni kitu cha uendelevu na ni moyo wake uko hivyo. Kwa hiyo mimi naamini Watanzania tutambue Mama Samia ana nia njema na Watanzania, na hata wale waliofiwa wenye huzuni na wale ambao ni majeruhi wote anawajali, na si wana michezo anatujali. Kwa maoni yangu ni kwamba leo ni siku ya kuomba dua kwa ajili pia ya nchi ya taifa letu, kwa ajili ya timu yetu ya Taifa Stars ishinde, ili na sisi tuendelee kwenye mashindano. Miaka inayokuja 2027 tuna mashindano yanakuja hapa kwetu. Sasa leo tusipofanikiwa kwenda kule kujiandaa, sisi tutakuwa tunaweka timu gani kwenye mashindano ya jinsi tutakavyopokea 2027? Kwa hiyo lazima tuisupport, na rais wetu ameona hilo, na sisi tumekuja kuungana na Watanzania wote kuisupport taifa letu, Taifa Stars, timu yetu, ili iweze kushinda na tuweze kuingia AFCON kwanza mwaka 2025 kule Morocco, alafu pia 2027 turudi hapa kwetu tuweze kushiriki kwa ujasiri na ushujaa.
Mungu ibariki Taifa Stars.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu bariki Afrika, Mungu bariki Taifa Stars, Mungu bariki Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Elisha Elia Mwenye Mvua. Nampenda Mungu, naipenda taifa langu, nampenda pia Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu ambariki sana.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee. Asante sana.